May 31 tunaenda kuwa na full moon in Sagittarius na hivi ndio ita affect kila sign. Ila before niendelee, jua wakati wa full moon ni wakati wa kufanya nini? Kuachilia. So wakati huu wa full moon in Sagittarius kuna vitu ambavyo vitakuwa vinachipuka. Kama kuna mambo ambayo ulikuwa unanyamazia, hautaki kuongelelea, utapata inachipuka wakati huu. Kuna mambo ambayo maybe watu wamekuficha, vitu ambavyo vimekuwa vinafichwa behind the scene, utapata vinachipuliwa ama vinaongelelewa wakati huu. Kama umekuwa na vitu ambavyo vimekuwa vinakulimit, uoga fulani wa kufanya kuchukua ushukani, maybe kuna mambo ambayo yamekuwa yanakutatiza, yanakukwamisha katika anga za rohoni na katika maisha yako ya kawaida, utapata vinafichuliwa wakati huu. Kama kuna mambo ambayo yalikufunga vifungo, mila, tamaduni, dini ambayo imekuwa inafunga maisha yako, wakati huu utapata inachipuka na unapata kujifungua na kusonga mbele ikiwa utakuwa tayari kuachilia. So Aries itakuwa kwa nyumba yako ya tisa ya masuala na imani, usafiri na masomo. Wakati huu unahitajika kufanya nini? Kuachilia imani ambazo unapata haziendani na wewe. Jaribu kuangalia, je, imani ambayo unafatilizia ama njia ambayo umekuwa unafata, je, inaendana na vile unavyotaka kuenenda ama inaendana na njia yako? Jaribu kuachilia imani ambayo imebadilisha identity yako, imebadilisha njia zako, imekutoa katika uwepo wako ama calling yako ili kuingia katika njia ambayo inaendana na wewe. Wakati huu utapata kuna vitu vinachipuka. Kama ulikuwa umefungwa kwenye madhabahu fulani ama tamaduni fulani, utapata kuna mambo yanachipuka ili kuweza kujifungua, ili kuweza kufanya nini? Kuachilia na kusonga mbele. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya nane ya masuala na vitu ambavyo unashare na watu, mabadiliko na mahusiano. So wakati huu utahitajika kuachilia kama umekuwa na madeni mbalimbali, utapata wakati huu unafaa kulipa madeni. Wakati huu kama kulikuwa umejiunganisha kwenye mahusiano ama umejiunganisha kwenye kazi na watu ambao unapata wamekuwa wanakutatiza, hakuna maendeleo, vitu kama hivyo, ama umefunga hisia zako ndani ambazo zimefunga nguvu zako za rohoni, utapata zinachipuka ili upate kuachilia. Changamoto ambayo utapatana nayo ni kuachilia nini? Kuwa in illusion. Hutaki kuface reality kuhusu nini, vitu ambavyo unashare na watu. Mabadiliko ambayo yanaenda kukuja, unaenda kuwa na uwezo wa kujisimamia, kujipigania katika masuala ya mahusiano, katika masuala ya fedha pia utapata wakati huu utakapo achilia vifungo vya ndani, wakati huu utakaposimama katika wewe, uachilie vitu ambavyo umekuwa unavificha ficha behind the scene, utapata unapata njia ambayo inaweza kuingiza fedha, unapata kujiunganisha na watu ambao unapata ukifanya kazi nao unapata unapenya, so utapata fedha yako inaanza kuingia kisawasawa, unapata pia kwa ajili umefungua vifungo vya ndani, unapata upenyo, nguvu yako ya kiroho unapata inachipuka. Haya, Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya saba ya masuala na mahusiano na watu ambao unapatana nao. Vitu ambavyo unafaa kuachilia ni mahusiano ambayo hayana mwelekeo. Jaribu kuachilia kuingia kwenye mahusiano kwa ajili tu unaona unachelewa ama una settle for less, vitu kama hivyo. Changamoto ambayo utapatana nayo ni kukosa utulivu, akili itakuwa inaenda mbio kama kitu kingine. Unaweza pata mnatatizana na watu kimaongezi, vitu kama hivyo, ila mabadiliko ambayo yanakuja ni utapata either kubadilisha watu ambao ulikuwa unafanya kazi nao, ama utapata pia unaingia kwenye mahusiano mageni, ama una mahusiano yanavunjika wakati huu, ama kama mlikuwa mna kwa casual relationship, wakati huu unaweza kuingia kwa serious relationship. Ila breakthrough ambayo unapata ni njia ambayo inaendana na wewe na mtu ambaye atakushika mkono kwa muda mrefu, yani mtu ambaye mtakaa naye kwa muda mrefu, ama watu ambao mtafanya kazi nao kwa muda mrefu watakaofanya nini? Kuleta mafanikio bali si hasara. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya masuala na daily routine, afya yako na kazi. Jaribu kuachilia kujituma sana kwenye kazi mpaka unakosa kupata muda wako. Jaribu kuachilia routines ambazo zina restrict wewe kupata pia muda wa kuweza kupumua na kujielewa. Unapata umejiingiza kwa routine fulani mpaka huwezi kujua kubalance ambayo ina drain nguvu zako. Changamoto ambayo unaenda kupatana nayo ni muda wa kutulia, ama unaweza kupata pia kwa sababu unajitoa sana kwa watu, unajituma sana kwa watu, unapata huwezi pata muda wako, unataka ku overextend sana. So mabadiliko ambayo yanahitajika, jaribu wakati huu kuweza kufanya nini? Kubalance kati ya daily routine yako na afya yako, maana unaweza pata unabadilisha mazingira ya kazi ama unabadilisha kazi yako wakati huu, ila breakthrough ambayo unaenda kupatana nayo utapata njia ambayo inastahili kuendana na kazi yako na pia wakati wako wa kupumzika, maana unafaa kubalance hayo. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na ubunifu, masuala na furaha. Vitu ambavyo unafaa kuachilia ni kama umekuwa unafunga talanta zako, unaona nikitoka ama nikionekana watu watanionaje, vitu kama hivyo, jaribu kuachilia hivyo. Mm. Changamoto ambayo unapatana nayo wakati huu utapata wakati huu unaogopa kuonekana ama unataka kuambiwa uko sawa kila wakati, ama unataka ukionekana basi mtu akuvalidate kila wakati. Hizo ndo challenges ambazo unapatana. Mtu asipokuambia uko sawa unaona haviwi, ila mabadiliko ambayo yanaenda kukuja katika maisha yako, unaenda kuingia kwenye mahusiano, unaenda kupenya either project zako, maybe kazi zako utapata zinaonekana wakati huu baada ya wewe kuachilia hiyo kuvalidation. Lazima uvalidatiwe ndio uonekane. Ukiachilia hiyo utapata kazi zako zinapenya, Vipawa vyako unapata vinachipuka. Breakthrough yako itakuja wakati uta reclaim nguvu yako kuu iliyo ndani, wakati utasimama katika nguvu zako bila kutarajia mtu akwambie uko sawa ama hauko sawa. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na nyumbani. Jaribu kuachilia expectations za familia ama hisia za ndani ambazo zimejifunganisha na maisha ya kale. Mm. Changamoto ambayo utapatana nayo ni kuweza kubalance kati ya kuperfect na kati ya kukaa katika njia ambayo na reality yako. Maana nyinyi mnapenda kuperfect sana. Ila mabadiliko ambayo yanakuja unaweza pata unasonga aidha unasonga kwenye mazingira mapya wakati huu, ama unapata kuna mambo yanatokea kifamilia ambayo yanabadilisha mwelekeo wako na mwongozo wako katika familia. Ila breakthrough ambayo unaenda kupatana nayo, unaenda kupata ninio, kama ulikuwa umefunga funga vifungo ndani kupitia hisia, utapata unafunguka na unapata urahisi, utulivu ndani mwako. Mm. Libra itakuwa kwa nyumba ya tatu ya masuala na maongezi. Jaribu kuachilia ideas za kale ambazo umeziweka ndani na nini umbea. Mm. Umbea huku na kule, kufunga njia zako kupitia umbea. Changamoto ambayo utapatana nayo, utapata wakati huu aidha unaingia kwenye mazingira ama schedule zozote ama unaingia kwenye vikundi vyovyote ambavyo unapata kenye unaongea hamuelewani, mnakorofishana mara huku mara kule, papa papa papa. Ile mabadiliko ambayo yanakuja unaweza kupata wakati huu unaenda mahali, unasafiri mahali wakati huu, aidha unajifundisha kitu kigeni ama unapata unahama mahali ambapo ulikuwa unakaa. So wakati huu unaenda kupata uponyaji wa ndani, attitude yako inaenda kubadilika. Kuna vitu ambavyo vinaenda kuja katika maisha yako ambavyo vinaenda kuleta furaha. Scorpio inaenda kuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na fedha. Jaribu kuachilia scarcity mindset. Jaribu kujiona ni kama unajituma sana alafu unapokea kiasi kidogo. Changamoto ambayo utapatana nayo ni kutoachilia mienendo ya kale na kutumia fedha bila kujali vitu kama hivyo, kwa sababu ya hisia ambazo zitakuwa juu sana. Ile mabadiliko ambayo inakuja katika maisha yako, utapata career yako inabadilika, unapata unajua thamani yako na kusimama katika thamani yako, unapata unapandisha value yako, so unapata hauonekani kama vile kale. Ila mafanikio ambayo utapatana nayo, utapata njia ya fedha inafunguka wakati huu, utapata pia thamani yako inaonekana, inakufungulia milango ya fedha. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza, masuala na identity yako. Wakati huu jaribu kuachilia vitu ambavyo vimekuzuia kusimama katika wewe wa sasa. Changamoto ambayo utapatana nayo, utapata wakati huu unapatana na watu wakale wanainuka katika maisha yako wanataka kurudi kukaa ukae vile ulivyokuwa, wanataka ku take over your life kwa sababu unabadilika. Ila utapata wakati huu changes ambazo zinakuja, utapata kujibadilisha, utapata kusimama katika wewe, utapata pia kuna mabadiliko makubwa ambayo yanakuja kwenye maisha yako na vitu vinakuja kwenye maisha yako ambavyo vinaendana na identity yako. Breakthrough itakayokuja utapata clarity, utajiunganisha kwenye destiny yako, utapata njia ambayo inasimama katika uwewe. Capricorn itakuwa kwenye nyumba yako ya 12 ya masuala na rohoni. Jaribu kuachilia vitu ambavyo vimekufunga ndani ambavyo vinaondosha nguvu yako ya rohoni. Jaribu kusurrender, achilia kucontrol. Ila breakthrough ambayo itakuja, utapata njia mpya ya kuweza kutembea katika njia za kiroho, utapata mwelekeo mpya, utavunja vifungo ama mikosi yoyote ambayo ilikuwa inakuandama na utapata kupenya. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na marafiki. Wakati huu utaachilia marafiki na vikundi vya watu ambao wamekuwa wanakudrain. Jaribu sana wakati huu ku overcome marafiki ambao wana mwelekeo, ila baada ya pale utapata kundi ambayo inaendana na wewe, ambayo inaweza kushika mkono na ukapata kusonga. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi. Wakati huu unaweza kupata unabadilisha kazi wakati huu unaweza pata unasimama katika kazi ambayo inaendana na wewe. Mabadiliko ambayo yatakuja, utapata unasimama katika mwito wako, utapata unajulikana kwenye kazi yako, utapata kazi mpya, career yako itabadilika, mabadiliko yanaenda kufanyika katika upande wa kazi. I hope umenielewa vyema.